Testament Interview.
E bana, mambo vipi? It's your boy presenter Samuel Godwin kupitia 27 TV. Hii leo katika kipindi cha Testament Interview tunakutana na artist ambaye anajihusisha na sanaa ya uchoraji, anaitwa Ben Bea_Art. Uwe tayari kufuatilia kipindi hichi na kufanya ukaielewa zaidi sanaa.
Kwa majina yangu naitwa Ben Bea, lakini sio Ben Bea tu, ni Ben Bea_Art. Mimi ni mchoraji, nachora picha mbalimbali, picha za uhalisia, picha za portrait, realism art, pencil, painting na vitu kama hivyo, mabango. Nimebase sana kwenye masuala ya art.
Ah, okay. Mtu anaposikia Ben Bea, jina asili yake ni nini? Yaani Ben Bea sawa ni mchoraji, lakini limetokana na nini? Historia kidogo ya Ben Bea_Art.
Ben Bea ni story ndefu kidogo. Nitokea tupo ni nafikiri nilitokea nipo shule huko, nilikuwa ni mtu wa unajua ni mtu wa ile friend tu watu nini, Bea Bea Ben Bea Ben Bea. Sasa mwisho siku sasa ile ikawa imezoeleka, kila mtu Ben Bea Ben Bea Ben Bea Ben Bea. Mwisho siku sasa ikawa ni jina ambalo liko public kila mtu.
Lakini jina lako halisia ni
Mimi naitwa Benedict.
Benedict.
Yeah, na mara nyingi huwa mtu ukienda sehemu ukauliza Benedict ni nani, unaweza usinipate, lakini ukiniuliza bana Ben Bea utanipata.
Ben Bea. Kwa maana hiyo wewe ndio uliongezea hiyo art mbele.
Yeah, sasa hiyo kwenye masuala ya art ndio nikaja kugundua kwamba sasa kumbe siku hizi Ben Bea nayo imekuwa ni brand sana. Kwa nini nisizungumzie na kitu ambacho nakifanya mimi?
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana mpaka sasa hivi Ben Bea_Art, Ben Bea.
E bana, moja kati ya stories ambazo nimekutana nazo katika mitandao ikiwemo Instagram. Nilikutana nayo, nilikuta umepiga picha na Tulia Ackson ukiwa umemkabidhi picha. Hebu nielezee scenario ilikuwaje mpaka wewe kukutana na Tulia Ackson na excitement yako kukutana naye.
Bana, kwa kweli kwanza niseme kwanza nimshukuru Mungu kwa sababu sio kitu kidogo, ni jambo kubwa kwangu mimi, ni jambo kubwa.
Yeah.
Japo mwingine inawezekana ni kawaida. Lakini jambo la Tulia kwanza ni kamchakato. Yaani ni kamchakato, yaani sio jambo rahisi.
Yeah. Yeah.
Sisi tunasema ni tabu, yani ni tabu, unajua Kwa mbinde, yani kwa mbinde sana, kwa sababu na ni jambo ambalo limeandaliwa muda sana.
Kwa mbinde.
Yaani sijui nilikuwa naliona muda sana kwa sababu picha ya Tulia Ackson mimi niliandaa muda sana.
Okay.
Yaani niliandaa muda sana. Lakini sio kuiandaa, lakini nitegemea kwamba kuna siku moja nitakutana na nani?
Na utampatia mheshimiwa.
Na nitampatia. Kwa hiyo Tulia Ackson ile ilikuwa ni kama bahati. Ya, ilikuwa tu ni just ni conference ilifanyika ukumbi pale wa UDOM. Nikasema maybe ione kai ni ndo opportunity yangu. Kwa sababu picha ilikuwa tayari ipo tu ndani imepoa.
Yeah. Kwa nini sichukue nikaenda nayo nikamkabidhi mheshimiwa?
Kwa nini nisiende nayo? Kwa hiyo nikafika pale, watu walikuwa ni wengi kwa sababu ilikuwa ni vyuo mbalimbali, nani mipango, UDOM, watu wanafunzi walikuwa ni wengi sana.
Yeah. Yeah.
Na siku ile mgeni rasmi alikuwa ni Dr. Tulia Ackson.
Yeah.
Kwa hiyo sasa unajua huwezi kumfikia mtu direct hivi, lazima kuwe kuna kamchakato, unajua kwa mfano unakuta unaanza kwa viongozi wa chini, unapanda juu kidogo, bana na jambo langu kili hapa vipi linawezekana?
Moja kwa moja. Yeah. Yeah.
Hebu tuliangalie jambo zuri, unajua hivi na hivi, ya go ahead bana, nenda sehemu fulani hivi na hivi na hivi.
Wanakupa go ahead.
Mwisho wa siku ya mpaka nikakutana ngazi ya juu bana, nikakutana.
Ukakutana.
Ya, kwangu mimi ilikuwa ni kwa sababu nilikuwa ni nani ya kwanza kabisa. Na mimi ndo ndoto yangu mimi kukutana na watu wakubwa na okay.
Okay. Sasa nimeona una picha pia ya Mama Samia.
Yeah.
Je, kuna siku ambapo unatamani the same story kama ya Tulia, yani kwamba siku moja uje umkabidhi picha hii Mama Samia?
Okay. Kwanza niseme tu picha ya Mama Samia kuwepo tu hapa.
Yeah.
Unajua hii pia ni yani unafeel tu kama upo kwenye ikulu, unajua Yani ikipoa tu ikikaa tu hivi.
Exactly. Alafu kitu umetengeneza wewe.
Lakini kitu nimetengeneza mikono yangu.
Yeah.
Yeah. Unafeel tu kwamba na ikulu, yani unafeel kama ikulu ipo hapa.
Ah, okay, sawa.
Unaelewa, yani kama unalala hivi na ikulu. Lakini pia ndoto yangu pia ni hivyo, nikifanya kitu sitamani ya kimfikie, sitamani kipo kikae niwe nacho.
Kimfikie. Yeah. Yeah.
Sio cha kwangu.
Sio chako.
Hii picha sio ya kwangu, ya mama.
Ya mama.
Kwa hiyo natamani hata siku nimfikie.
Hata tupige picha, hata nimpe mkono tu.
Yeah.
Unajua kwa hiyo na wish sana maybe siku moja nikutane na Mama Samia.
All the best. Najua siku moja itafanikiwa na tutakuja kupata feedback kupitia 27 TV.
Yeah.
E bana, moja kati ya vitu ambavyo ni changamoto sana katika nchi zetu za Kiafrika ni kutambua kipaji cha mtu ndani yake, yani ana kipawa gani. Je, wewe ni kwa wakati gani ambapo unakumbuka ulitambua ndani yako kuna uchoraji na kitu na si kitu kingine kama mpira, labda uimbaji na vitu vingine?
I say, mi nikwambie tu kwamba mimi oda, yani oda yangu ya kwanza kwamba bana napokea oda ya uchoraji nipo darasa la 5, napokea oda ya uchoraji.
Yeah. Yeah. Wow. Chalii kabisa.
Yeah, na hiyo oda alinipa mamangu.
Mama.
Mimi mamangu ni mwalimu.
Okay.
Kwa hiyo tokea nipo mtoto mdogo yani watu familia inajua kwamba bana Beni, kipindi hicho sasa sio Ben Bea sasa.
Mm. Beni ana kipawa hiki. Yeah.
Beni bana ana hichi kitu. Tokea nipo mtoto mdogo. Na hizi oda ni tokea nipo mtoto mdogo.
Okay.
Na hela yangu ya kwanza mimi kulipwa nafikiri ilikuwa ni sijui 300 ile.
Mm. Okay.
Kipindi kile ndo soda zinauzwa 300.
Mama huyo alikupa 300.
Unajua ile bana mwanangu tokea nipo mtoto mdogo napokea oda.
Pongezi.
Huwa wanafunzi kutoa makaratasi yale bana kachore bana sijui nini manani sijui matunda sijui a i o u.
Mm.
Kwa hiyo nitokea nipo mdogo.
Mm. Mama alikuwa kuzingui bwana, soma achana na picha.
Hapana, hapana, kwa sababu nafikiri tena sasa hivi ndo kabisa. Yaani sasa hivi nachomshukuru Mungu kwamba familia yangu inajua kitu ninachokifanya na inanisupport.
Okay.
Yaani hata kama sio kwa nini lakini pia kwa maneno mazuri.
E bana, moja kati ya changamoto ambazo unafikiri artist wa uchoraji wanaipitia hasa wewe katika nchi ya Tanzania na nchi ambazo zinafanana na nchi, ni changamoto gani ambazo zinakukumba wewe kama msanii?
Kwanza niseme tu kwa hivi sasa changamoto kubwa ambayo wewe inakumba sasa hivi kwa mimi mwenyewe binafsi ni swala tu la muda, time.
Yeah. Muda.
Yaani muda, unajua muda unakuwa ni changamoto sana kwa sababu unajua mimi nafanya, of course mimi ni mwanafunzi unajua.
Yeah.
Sio kwamba nafanya hivi kwa sababu kama kazi.
Exactly. Mm.
By the way nafanya kama kazi lakini pia nasoma.
Kuna vitu vingine pia
Kwa changamoto nyingine pia yeah, sometimes kwenye masuala pia ya support unajua.
yeah.
Japo tunasema kwamba kweli unajua unatakiwa ujisupport mwenyewe. Kama wewe usipoweza kujisupport hakuna mtu ambaye atakaye kusupport.
Exactly.
Kwa hiyo sometimes pia kuna muda unajua huwezi kusimama mwenyewe.
Mm.
Unahitaji support.
Yeah.
Yeah. Unamtegemea mtu fulani ukifanya kazi hii mtu fulani atakusupport, lakini utakuwa anakupush unaona ni kawaida.
Atakupush lakini unakuta
Lakini nyingine pia ni kama vile location, unajua sometimes unajua unahitaji pia ofisi, unajua.
just exactly. Ni gharama hizo pia.
Unahitaji ofisi, unahitaji pia ofisi kubwa nini, utulie nini, vitu kama hivyo, umeona.
Yeah.
Ya, lakini unakuta ndio hivyo, ofisi unakuta upo ghetto, umepoa, umetulia.
Yeah. Yeah.
Hasa hapo ghetto hapo kuna wageni wanakuja, hapo kuna kula, kuna pika, harakati ni kibao, usome hapo hapo nini, uchore hapo hapo.
Mm. Harakati ni nyingi, upike, ulale hapo hapo, usomee hapo, chore, jamaa waje wapige story.
Kuna washikaji wanakuwa tu kazi kibao kwamba yeye amejiita art, ana kila kitu yani.
Exactly.
Na ukiingia sehemu anakofanya art, unaona kuna mazingira fulani, unajua la huyu ni artist.
Hii ni ofisi.
Umeona? Kuna
Yeah. Fine. Okay, tofauti kati ya painting na hizi picha. Tupe hizo mbili, painting na painting na pencil.
na penseli. Painting na pencil.
So tofauti yake?
Sasa tofauti kati ya paint na pencil, kwanza pencil, sawa?
Yeah.
Pencil huwa kwa mimi ninayofanya, pencil huwa na base tu kwenye portrait.
Mm.
Nikisema portrait, yani kwa watu, yani nachora watu.
Mm. Nachora watu.
Picha za uhalisia za watu.
Okay.
Lakini kwenye nani, kwenye paint naweza nikachora picha za watu za uhalisia, alafu pia naweza nikachora nature. Kwa mfano nature, kwa mfano kuna kibao nimekishika hapa.
Okay.
Hii ni nature tu.
Yeah, ndio.
Ni nature.
Niliona pia picha moja inaonyesha jua linaelekea kuzama kama jioni fulani.
Yeah, hiyo tunaita sunset na
Sunrise.
sunrise. Lakini sasa kwenye penseli huwezi kufanya vile.
Ah, okay.
Umeona ile ni painting.
Kwa ile ni painting. Na unahitaji rangi.
Rangi, yeah. Lakini pia kingine pia swala la muda.
Yeah.
Unajua painting.
Mm. Mm.
Painting mara nyingi huwa paint huwa mimi natumia kwenye kama hivyo ninavyokuambia canvas za kuchora kwenye vitambaa, nature, lakini pia mabango.
Yeah.
Mabango, labda mtu duka la dawa nimefanya vibanda vya Tigo Pesa vile.
Yeah.
Yeah, lakini kwa nani penseli huwezi kufanya vile.
Yeah, exactly.
Umeona? Yeah.
E bana, tumekuwa na wakati mzuri na artist Ben Bea Art ambaye ametupa historia mbalimbali ambayo kaipitia yeye na vitu mbalimbali ambavyo vinahusiana na sanaa yake, na hivyo anatupatia ni kwa jinsi gani unaweza ukapatana naye kupitia social medias. Ben Bea, karibu uagane na watu wako.
Yeah. Okay. Yeah. Nipo kwenye mitandao ya kijamii Instagram huwa natumia hiyo benbea_art.
Yeah.
Yeah, Facebook Ben Bea, lakini pia kwa simu labda kwa mawasiliano unaweza kupata kwa simu namba 0653649183.
Yeah.
Kwa wenye mahitaji ya mabango ya kama mtu ana frame yake, Tigo Pesa nini, vibanda vya nani Tigo Pesa, vyote hivyo tunafanya.
Yeah. Yeah.
Na tarajie pia kupata vitu vikali sana.
Ya bana, nakuhakikishia kabisa kwamba Ben Bea atakufanyia kazi ambayo high quality kama ambavyo 27 TV tunakuletea vitu ambavyo ni high quality pia.
Za
Karibu Ben Bea Art. Ni taasisi, sio mtu, yani sio mtu as mtu, ni taasisi, ni kiwanda cha.
kiwanda.
27 TV, here we go.